Shasta mdogo wangu, kuna tatizo.
Abe dada. Tatizo?
Nori Shasta.
Nori?
Shasta, kama unavyojua Nori ana miaka mingi duniani, anafanya mambo mabaya. Leo hii amemshinda huko, anataka kurudi kwenye himaya yetu. Hebu tazama, mi dadake ni malkia, eh? Nitawaambia nini jamii ninayoongoza? Shasta, nisaidie mdogo wangu, sielewi.
Sikiza dada, nikwambie, wewe ndo malikia huku kwetu. Hebu fanya maamuzi sasa na wala usiogope, na usichukulie kuwa Nori ni mdogo wetu basi ukashindwa kufanya maamuzi sasa. Hebu tazama hawa jamii unaozunguka, utaeleza nini? Watakuchukulia kuwa wewe ni dhaifu. Dada, katu usikubali hilo neno. Fanya maamuzi na wala usiogope. Fanya dada, sasa hivi.
Lakini
Dada tumemfungia. Dada, dada Mori, dada Abe. Njoo. Tumemwacha.
Dada kanuna.
Mbona umenuna? Umenuna nini?
Dada nawe.
Unajua nilikuwa nakaa kule, nilikuwa nafikiria wadogo zangu, nataka niwafanyie surprise.
Surprise gani hiyo?
Surprise gani?
Ehe.
Nataka niwapeleke duniani.
Wow. Duniani? Ndio maana nakupenda dadangu.
Kwa hiyo mmefurahi
sana.
Tumefurahi sana dada.
Unajua sijaifika huko.
Sawa, najua wadogo zangu, mmezaliwa hapa, mmekulia hapa. Sasa nataka mbadilishe mazingira, mkaone dunia ilivyo.
Sawa dada.
Binadamu
Lini hiyo?
sitaki kuwa mpore. Sawa
Na shauku.
Dada nawe. Tuambie dada, sisi tunajua.
Nahitaji kesho muende duniani, kila mtu avae, apendeze, tuonekane watu tofauti sana pale duniani.
Wow.
Najua majini hatunaga mambo ya uchafu uchafu.
Hakuna dada kweli.
Leo eka hiyo dada.
Hapa. Asanteni wadogo zangu.
Tunakupenda sana dada yetu.
I love you.
Wewe ndo dada yetu, ndo mama yetu.
Wewe ndo mama yetu uliyebakia.
Najua.
Kwa hiyo kila kitu ndo kufanyia.
Ila duniani ni kuzuri, lakini hakushindi kwetu.
Kwetu ndo kuzuri zaidi kwa sababu hata wao huwa wanakuja huku kutalii.
sana, Kabisa. Naona binadamu tunaonaga.
Wanakuja.
Sasa ngoja niende nikaandae maandalizi kwa ajili ya kwenda kesho duniani. Sawa?
Sawa, sawa dada. Nori, umesikia hiyo surprise ya dada?
Nimemsikia dada.
Hatimaye kesho tunaenda duniani.
Tunaenda duniani tukaione dunia ilivyo.
Nitafurahi.
Mwenyewe nitafurahi dada.
Kuwaona binadamu kesho live live wanavyofanya mambo yao.
Kwanza tutakuwa tunawaangalia.
Sio mpaka tunawasubiria huku.
Eti mpaka tuwaone huku porini dada.
Kesho live. Basi mimi namfuata dada ndani.
Sawa.
Isha wapi? Njoo Isha, mbona sikuoni? Isha, wewe ndio ulifanya niwe mama kwako. Kwa nini umeondoka Isha? Uko wapi? Njoo Isha.
Leo ni birthday yako Isha. Njoo uone wanao Isha. Njoo muone Chinje. Njoo muone Goe. Wamekuwa sasa. Mimi kama rafiki yako nitafanya nini sasa mimi?
Mama, mama, naomba tuliza moyo wako mamangu. Najua unakumbuka mengi sana mamangu, lakini sisi tulimpenda, Mungu amempenda zaidi mamangu. Tafadhali naomba usilie sana mamangu. Najua inakuuma sana, lakini haina jinsi, huwezi kubadili matokeo mamangu. Naomba twende nyumbani mama. Inuka twende nyumbani. Pole sana. Nyamaza mama, nyamaza.
Vipi jamaa?
Fresh tu mipango nasemaje? Gwiji la mtaa.
Fresh kabisa yani.
Sio jamaa wewe unanichanganya.
Kwa nini?
Sasa saa 12 unatoka shamba, umelima muda gani?
Nishafanya kazi ya kutosha sana yani mpaka muda huu narudi nyumbani.
Ndugu yangu, heri useme wewe, maana nikiongea mimi eti oh Zito anaongea sana sijui nini. Unakumbuka hata kipindi kile tunaamka asubuhi tunajikuta tunatope miguuni. Mimi niko nakwambia sio mtu mwingine anatufanyia hivi, ni huyu.
Wewe, hayo maneno yako tu.
Ah, maneno yangu wapi?
Kama unalala sana lazima utalimishwa.
Sikiliza.
Unasikia?
Huyu ni jamaa yangu, namfahamu mwanzo mwisho. Huyu jamaa ana chembe chembe za uganga, yaani huyu jamaa bundi. Haiwezekani saa hizi sisi tunaenda shamba, wewe saa 12 unatoka shamba unaenda nyumbani. Sisi tumekulimia wewe shamba lako bingwa, tumekushtukia.
Si nimeshafanya kazi na yake mimi kurudi nyumbani muda huu.
Wewe sikiliza kwanza nikwambie kitu kimoja.
Wewe, acha masiara bwana.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja ndugu zangu. Wewe unasema ndugu yako atoka shamba kulima. Mtu anatoka shamba kulima ni msafi.
Analimiaga hapa shamba lake liko hapa, anamtetea.
Sikiliza ndugu yangu nikwambie. Huyo wenzako huyo akifika shamba kule sawa, anakaa kwenye mti pale, kuna watu huko.
Wanalima.
Wewe mimi nishakuzoea.
Nakwambia
Ndio maana ile jana niliamka humu kama kuna mtu kule eleweki. Nikasema vipi, mbona sielewi? Nikifanya fanya hivi naona mguu unakataa. Kumbe bingwa unatubeba sisi saa 8 usiku, saa 7, saa 9 unaturudisha wewe, unadamka saa 11 unaonekana umetoka shamba. Kumbe wewe unazuga.
Hebu acheni maneno yenu bwana. Mbona mnakuwa maneno madogo madogo vipi?
ndugu yangu. Bwana ndugu yangu, sikiza nikwambie. Huyu mwenzetu sasa hivi kaisha toka huko watu kuwalimisha watu huko kawapigisha je, anarudi nyumbani sasa hivi kutulia. Sisi ndo kwanza kipande hata kidogo tujaanza. Tuenzetu.
Alafu
Ha? Haya bwana.
kabla sika nyimbo shusha. We jamaa wewe si unaimba?
Pole sana mama. Mama, mimi ninachojua kwamba Isha ni mtoto wako. Sasa kule makaburini umesema kwamba Isha ni rafiki yako. Ilikuwaje hapo mama?
Ni historia ndefu.
Wow, rafiki yangu. Jamani. Isha, karibu rafiki yangu.
Asante.
Karibu.
Asante sana.
Hey, jamani, muda mrefu. Karibu. Za siku rafiki yangu.
Sasa safi.
Habari ya huko utokako?
Kwema.
Mbona kimya sana?
Mgumu tu wa maisha ndugu.
Yaani umepotea. Ngoja nimpigie Fatu.
Hivi naye yupo kumbe?
Yupo.
Okay, pokea simu. Fatu, nakuomba hapa nyumbani kimbia mara moja, nina shida ya haraka. Fanya chapu. We changamka, njoo. Chapu basi. Anakuja.
Na hujamtajia nani hapo?
Sijamtajia ila atakapofika hapa atapata surprise.
Sasa hatari sana.